Amini kabisa kabisa kama tulivyoweza kumaliza migogoro na taasisi mengine, na nimemwona mkurugenzi wa MIWASA, nakushukuru sana kwa uwepo wako, nako pia tutakuja kumaliza hii migogoro ndani ya muda mfupi ujao, ili kusudi tunaposema maendeleo, maendeleo yashamirike katika nyanja zote, katika nyanja za kiafya, katika nyanja za kijamii, katika nyanja za kiuchumi, lakini hata katika nyanja za kisiasa, ili kusudi Ruaha yetu, Mikumi yetu, lakini vile vile Kilosa yetu kwa ujumla tuweze kupiga hatua kubwa za maendeleo. Imani yetu kwa wananchi ni waelewa sana, ni jambo la kuwekeana mikakati. Nitatembea, na bahati nzuri wenye viti mko hapa, nitatembea kwenye vijiji vyote kuja tuzungumze juu ya changamoto ya maji iliyojitokeza na kuweka mikakati ya pamoja ili tutoke kwenye huu mkwamo. Ndani ya wiki ijayo nimeshajipangia ratiba kwa muda wa siku 2. Tutakesha pamoja, tutashinda pamoja. Kwa hiyo kama kuna mihogo, kama kuna mpunga andaeni, tutakula pamoja. Hakuna lisilozungumzika ndugu zangu, wala hakuna ambalo haliwezi kumalizika. Sisi ni viongozi, ninyi ni viongozi, na wananchi wetu wanatuangalia sisi. Lazima tukae pamoja, tutoke hapa tulipo. Lazima tusimame pamoja, tusijiwekee mikwamo. Na kwa sababu ni jitihada za serikali kuweka mazingira rafiki na mazingira bora ya utoaji wa huduma, lazima tuyasimamie. Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, niendelee kuwapongeza na kuwashukuru kwa tukio hili kubwa na la kihistoria. Lakini vile vile tuendelee kupongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu haya yote tunafanya kwa sababu ameweka mazingira bora na rafiki, kwa sababu ameweka mazingira ambayo leo uwekezaji huu mnaouona katika kipindi cha uongozi wake, Kilombero Sugar tu karibia trilioni 1 imelala pale kwa ajili ya kunyanyua hapa tulipo na kuweza kusonga mbele. Mtaona namna gani ambavyo jitihada hizi za rais wetu ndio tunafikia kwenye mafanikio haya. Sasa ukisema kwa nini rais ametajwa, atajwe tu kwa sababu yeye ndo aliwezesha tukafikia hapa. Mbona hukuwezesha wewe? Kama yeye kawezesha, lazima atajwe. Amefanya kazi kubwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mpigieni makofi mengi. Amani, amani, umoja na mshikamano. Ili haya yawezekana, lazima kuwe na amani. Ili haya yawezekane, lazima kuwe na mshikamano. Ili haya yawezekane, lazima tusimame kwa kauli hii moja: Tanzania kwanza, mengine. Utanzania wetu ndio ambao unatuunganisha kwenye haya. Bila ya utanzania wetu, ndugu zangu, tusingeweza leo kukusanyika hapa, tusingeweza leo kukaa hapa kwa amani. Hebu niambieni, tokea mmekaa hapa, nani amenyukuliwa? Nani amepigwa kofi? Kuna mtu ana mtutu wa bunduki pembeni hapa? Ni kwa sababu ya amani. Tungekuwa tuna hofu ya amani, tungekuwa hatuna uhakika na amani yetu, mambo yasingekuwa hivi. Mimi mgeniona huku kuna watu 20 wamesimama nyuma yangu, kule kuna mitutu ya bunduki kule, lakini kwa sababu ya amani tuna uwezo hata nikitoka hapa kwenda kulala nyumbani kwako na kesho nikaamka salama. Kweli si kweli? Tunu hii niwaombe sana ndugu zangu, tusishawishike kwa namna yoyote, hasa vijana, tusishawishike kwa namna yoyote. Bila ya amani, haya tunayoyazungumza ni sawa sawa na kutwanga maji kwenye, hakuna kitakachofanikiwa. Niwaombe sana vijana, mwe mabalozi wazuri katika kudumisha na kuendeleza amani ya nchi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kulitambua hilo, ndo maana tumekuja na programu hii ya uwezeshaji miradi ya maendeleo kwa jamii yenye lengo na mahususi ya kushirikisha jamii katika fursa au katika programu ambazo zitakuwa na ushirikiano jumuishi, kwa mantiki ya kwamba kwa wale wote, kwa wakati wote mradi huu unapotekelezwa, pande zote tutauona mradi huo ni wa pamoja, kwa sababu nguvu ya mwananchi katika mradi imekuwepo, wadau wa maendeleo ukiwepo, na sisi kama sehemu ya kuchangiza shughuli hizo tunakuwepo, lakini pia na serikali ambaye ndio msimamizi mkuu naye anakuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kulitambua hilo, ndio maana tumekuja na programu hii mahususi ambao kwa leo tunafarijika sana kwa kuwa tunaenda kugusa miradi mitatu, ambayo mradi wa kwanza kama ambavyo niliainisha awali ni mradi wa ujenzi wa maabara za zahanati ambayo inapatikana Ruaha.
Lakini pia tunaenda kusaidia au kwenda kusapoti ujenzi wa ofisi ya kijiji cha Nyamvisi, na hiki pia walikuwa na programu mahususi ya uchangishaji wananchi, na tunashukuru sana ofisi yako, nadhani mara kwa mara imekuwa ikitoa kibali cha kuchangisha, na ofisi na wenzetu ofisi ya kijiji wamekuwa wakiitekeleza, na punde ambapo sisi tuliweza kuiona tukaona kwamba kuna haja ya kuweza kuisaidia. Jambo la tatu ni kwamba tunaenda kusaidia ujenzi wa jengo la OPD katika kituo cha afya cha Kidodi.
Panapo uzima, mimi nikiwa mwenyekiti wa kijiji hiki na wewe bado ukiwa mkuu wa wilaya hapo, hautosikia chochote chenye shida cha kuhatarisha amani ndani ya kijiji cha Nyamvisi, isipokuwa wananchi wa Nyamvisi wanapenda kuhoji, kuelimishwa na kuelewa jambo, kwa sababu mtu akielewa hawezi kuendelea kuuliza. Kwa hiyo utatusamee. Na uzuri tunalo grupu la kijiji cha Nyamvisi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo na anawafuatilia, anavyoambia Nyamvisi anawajua kabla mjasema. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na sisi tutaendelea kuwa bega kwa bega na wewe, na vyovyote utakavyoona tunakosea we tuambie. Najua huo unaniambia bwana 1 2 3. Sisi lengo letu ni maendeleo, yaani tunavyoona hivi hapo ndo mambo poa. Kwa hiyo tunaendelea kukukaribisha, na umesema utakuja kwenye vikao vya vijiji. Karibu sana sana, utakuja kwa amani na utaondoka kwa amani. Kwa hiyo sisi tunakupenda, na mimi mwenyekiti na sana kupenda sana. Nje ya cheo chako ujue ishu ya mtu akiamua kusimama bila kuangalia itikadi, huyo kaamua kusimama kwa swala la maendeleo. Na ndio maana Kilosa imetulia. Sisi tumesoma hapa, tumefanyeje, ilikuwa ni migogoro kila mahali, lakini umejitahidi, umekuwa ukifika. Wapo wachache, neno lile comrade nililokuwa nimelisema, kuna watu wachache wanapenda kutengeneza matatizo ambayo hayapo mheshimiwa, lakini wewe umekuwa sehemu ya kuyatatua hayo matatizo. Nyamvisi, mkuu wa wilaya akasema tuko pamoja, na niwaambie kitu kimoja, ile simenti haitakiwi kuganda mfuko hata mmoja. Tumepewa bure, hatujatoa hata shilingi 100. Tunapaswa yule mfuko hata mmoja usigande. Kwa hiyo watu wa Nyamvisi, usiondoke ukasema ile simenti ya mwenyekiti ya watu wa Kilombero unaondoka. Tukae pale tujue inaondokaje, tunaanza kufyatua tofali tujenge ofisi yetu.